سر عند الله بينك أنت وبين الله.
Uchamungu ni mambo manne. Akasema jambo la kwanza muhimu sana, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuambia wal amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani, jambo kubwa kabisa ambalo leo sehemu kubwa watu wengi wameacha kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Walqanaa bilqalili, na kukinai na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Walamalu bitanzir, jambo la mwisho pia jambo kubwa sana la kufanya maandalizi kwa ajili ya kesho akhera. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutaka mimi pamoja na wewe, huu mwezi unaokuja, mwezi mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia mimi na wewe, ametuandikia kujizuia. Kwanza Allah akawaita wale waliomwamini yeye, akawaita akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, enyi mliomuamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah anawapa maamrisho, anawaambia kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa, mmeandikiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwepo kabla yenu. Lengo lake nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anatuambia la'allakum tattaqun, ili mupate sifa ya uchamungu. Uchamungu ni jambo kubwa sana. Angalia, Allah anatuingiza katika jambo wanadamu wengi hawaliwezi. Kitendo cha kukaa alfajiri mpaka magharibi, jua linazama, mtu ajala ajanywa, mambo makubwa kabisa ambayo yanaendesha maisha ya mwanadamu. Allah amempangia mwanadamu hale anywe ili apate nguvu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu huyo amemwekea lengo, jambo kubwa ambalo anatakiwa yeye alipate. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mimi na wewe tusile tusinywe, lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate sifa za uchamungu. Uchamungu ndugu zangu ni jambo kubwa sana. Kwa maana hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukalisha na njaa mimi na wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia anataka tuishi maisha mazuri. Hatuwezi kupata maisha mazuri sehemu yoyote zaidi ya uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Taha, anampa maagizo Adam, anamwambia kaa wewe pamoja na mke wako peponi, usitoke. Fala yakhrujannakuma min aljannati fatashqa, Ibilisi asikutoeni katika pepo mkapata mashaka. Na ndoa ya leo tunayo katika mgongo wa ardhi, sehemu kubwa wanadamu tunatumia sana akili zetu, tukaona mipango yetu, akili zetu ndio zitasababisha sisi tuingize kitu katika matumbo yetu, kitasababisha sisi tupate furaha, kitasababisha sisi hizo akili zetu, mipango yetu, kitatufikisha katika hali ambayo tunaipenda. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zamani alishatoa maagizo kwamba sisi tukimfuata Allah tukawa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima atatufikisha katika daraja la juu katika maisha ya dunia na kesho akhera milele. Wengi katika watu wameyafuata mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka na wamefanikiwa. Kwa sababu yote haya tunayoyafuata leo, ibada hizo, saumu, tumesikia kutoka kwa watu, tumesikia kutoka katika maneno ya imani kama hivi kwamba mmelazimishwa kufunga kama walivyofaradhisha wale waliokuwa kabla yenu, lengo kupata uchamungu. Hii Ramadhani inayokuja sio Ramadhani ya kwanza, lakini je, uchamungu umeupata? Hayo maisha mazuri ambayo Allah anataka huwe mchamungu uyapate, umeshayapata tayari? Jambo kubwa ndugu zangu, mtu binadamu yeyote Ni zao la stori anayoiamini kuhusu maisha yake. Sikiliza vizuri maneno hayo. Binadamu yeyote duniani ni zao la stori ambayo anaiamini kuhusiana na maisha yake. Hapo ulipofikia wewe leo imetokana na stori uliyoiamini kuhusu wewe. Hapo ulipofikia imetokana na stori ambazo umeziamini kuhusu maisha yako. Uko mdogo, akili inakuwa, ukaambiwa ukifanya jambo fulani, ukisoma utakuwa na makamu fulani, utafikia sehemu fulani. Ukaambiwa ukifanya biashara utakuwa katika watu fulani, ukaazimia katika moyo wako, ukawa na stori katika maisha yako ya kupambana ili mradi ufike level hiyo ambayo utakayoifikia. Hapo ulipofikia leo imetokana na stori ambayo umeiamini ama kuaminishwa. Pia katika jambo la uchamungu, katika jambo la uchamungu pia akatuambia mimi pamoja na wewe tuwe wachamungu. Pale unapotamani kufika lazima itatokana na stori ambayo wewe mwenyewe utaiamini. Kwa mfano, nataka niwe mcha Mungu mkubwa, alhamdulillah, Ramadhani inakuja, moyo wako umekubali kwamba mimi nitaingia katika daraja za uchamungu, lakini mbona matendo yako hatuyaoni kama vile ambavyo unavitaka? Na ndo tunaona usanii mkubwa kabisa katika jambo la Ramadhani. Usanii unaufanya, lengo la uchamungu watu waliwafikii, kwa sababu umeenda tofauti kabisa na stori yako. Kama moyo wako una stori za kushindwa, unapambana, mimi nataka nifike daraja za uchamungu, lakini maasi yamekuzidi, kwa sababu madhambi yana kawaida mtu kumzidia, anashindwa kabisa kufanya mambo ya toa. Na ndo Allah anasema katika Suratu Al-Mu'min kule mwisho kabisa, baada ya kuwa wale watu wako motoni watamwambia Rabbana ghalabati alaina shiqwatuna, ewe Mola wetu sisi tumezidiwa na madhambi, dhambi ya usengenyi, zinaa, machafu gani, machafu gani, yote mtu akaamua kuingia katika uchamungu, kutubu moja kwa moja inashindikana kwa sababu tayari mzigo wa madhambi unamzuia. Lazima ukitaka uchamungu, ukitaka kufikia level fulani, hata kama maisha yetu ya kawaida, mimi nataka nipambane niwe na pesa, nataka nipambane nijenge, nataka nipambane niwe na duka, nataka nipambane niwe mke mzuri, nataka nipambane kila jambo, lazima kwanza moyo wako ukubali. Lakini ikiwa una stori za kushindwa katika moyo wako, ni vigumu sana kupata ushindi katika maisha yako ya nje. Hayo yote unayasema, lakini moyo wako unashindwa, una stori za kushindwa, uweze kupata mafanikio ya aina yoyote. Maisha yako siku zote yanafuata stori uliyoiamini. Ikiwa una stori ya kutaka kukubalika katika jambo fulani huku wewe mwenyewe haujajikubali, basi huwezi kufanikiwa. Huwezi kwenda tofauti na stori yako ukapata mafanikio katika mgongo wa ardhi. Maswahaba, tabiina, wacha Mungu ambao leo tunawataja, kwanza walimamini Allah na wakaamini stori yao kwamba lazima dunia watu itawafikia Uislamu duniani kote kote, wakanyanyua mikono wakamwomba Allah. Lakini leo alhamdulillah, watu wengi karibia dunia mzima wanaofahamu Uislamu. Watu walikuwa na stori za kutokushindwa katika maisha yao. Ili kubadili maisha yako, anza kubadili stori unayoiamini wewe kwanza. Ukitaka kubadili maisha yako, maana tunafunga Ramadhani hatubadiliki, tunafunga Ramadhani watu wanafanya maasi mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukitaka kubadili maisha yako, anza kubadili stori uliyoiamini. Muamini sana Allah na uamini kwamba nikiwa mcha Mungu lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanibadilishia mambo yangu. Na sifa ya ucha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza ndani ya Qur'ani tukufu, yeyote mwenye kuwa mcha Mungu katika mgongo wa ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambadilishia maisha yake, atakuwa mazuri. Ukiona maisha yako bado yanakuwa magumu, aidha Allah anakupenda sana au katika ucha Mungu wako kuna kasoro. Fanya mazoezi, ujipime, ubadilike. Lengo la ucha Mungu watu kuwatoa katika matatizo na kuwaingiza katika jambo zuri. Watu duniani wamegawanyika aina nne. Kuna watu wacha Mungu, wanaswali, wanafunga, wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewafungulia maisha, wanaishi maisha mazuri sana. Lakini pia kuna watu Ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya kila kile ambacho Mungu anakitaka, lakini kanzu zao zina vilaka. Hakuna watu wanaishi maisha magumu kama hao. Pia kuna watu wa aina ya tatu, waovu katika mgongo wa ardhi, hakuna dhambi wasioifanya, lakini Mwenyezi Mungu amewafungulia maisha yao mpaka wewe ikawa inakuma, Mungu nimemkosea nini? Mbona siku zote naswali, nafunga, nafanya kila anachokitaka Allah, lakini mbona Mwenyezi Mungu anathiishisha kwenye maisha magumu? Mtu wa aina nne, yupo mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muovu kama yeye katika mgongo wa ardhi hakuna, lakini bado anaishi katika maisha magumu. Haya yote kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi ndani ya Qur'ani, na ahadi za Allah ni kweli kabisa bila mashaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote mwenye kumcha Allah, hiyo Ramadhani inakuja na kweli mkawa mnafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Anasema mwenye kumwogopa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia pa kutokea, atampa makharaji katika matatizo yake. Mtu anakaa na njaa, ana matatizo, ana nguo za kuvaa juu ya matatizo, dawa yako ni moja tu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mambo yake yatakuwa mazuri, mambo yake yatakwenda vizuri, atoishi maisha ya tabu katika mgongo wa ardhi. Usijaribu, andika story mzuri katika moyo wako kuanzia leo kwamba mimi nataka niwe na sifa ya uchamungu. Andika story kwanza, moyo wako ukubali na vitendo vyako vifanye kama vile ambavyo wewe unataka. Wallahi wabillahi watallahi, Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakubadilishia maisha yako. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishie maisha yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ucha Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi pamoja na wewe kulazimiana na jambo la ucha Mungu, na Allah tukubali katika maisha ya dunia na kesho akhera milele. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi alladhi wakafa, thumma as-salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-kiram ash-shurafa. Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara ya pili, bila kusahau kuhusia nafsi yangu yenye mapungufu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba ya kwanza tumezungumza mengi na mengi na mengi, lakini kubwa la kulishika, tuandae stori yetu vizuri katika nyoyo zetu ya kupata sifa ya uchamungu. Kila jambo lina malengo katika mgongo wa ardhi. Hata ambao leo tunaona wamefanya mambo makubwa, lazima kwanza walipanga mipango katika maisha yao. Walikuwa na stori ya kuweza. Mtu leo ametengeneza simu, leo mtu unamuona live kokote kule aliko duniani. Sio simu tu, mambo mengi tukieleza hapa hayatoshi, vitu vingi vya kiteknolojia. Akili yangu mimi na wewe tukifikiria kweli, umuhimu imepita akili ya mwanadamu, haikubali kabisa. Lakini walianza na stori mzuri katika maisha yao. Nataka nipambane, nifanye jambo fulani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia mambo yao yakawa vizuri kabisa. Hii Ramadhani inayokuja, tukimcha Allah ukweli wa kumcha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea riziki kwa njia nyepesi kabisa. Allah anasema ndani ya Qur'an, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Inaungana na ile aya ambayo tumesoma mwanzo, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa riziki kwa njia ambayo mwenyewe hakuitarajia kabisa, hakuwa na mipango nayo. Riziki imekuwa nyepesi, lakini mambo yake yanakwenda vizuri vizuri vizuri, mwenyewe hakupanga, hakutarajia kabisa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia mambo yake. Waman yattaqillaha Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtosha kabisa katika mambo yake. Inna Allaha balighu amrihi kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza, atamjalia mambo yake yawe vizuri kabisa, mambo ya riziki angaiki. Mshairi anasema la ta'jalanna falaisa rizqu bil ajali arrizqu fi lawhi maktubun ma'a al-ajali falau sabarna lakana arrizqu yatlubna walakinna khuliqa al-insana min ajali. Anasema la ta'jalanna, msiwe na haraka haraka, msiwe mnahangaika. Falaisa rizqu bil ajali, riziki haipatikani hivi bwana kwa haraka haraka. Riziki inapatikana bwana kwa ucha Mungu, kumuogopa Allah. Yeye ndo amechana mdomo hapa, anajua wewe ule nini katika maisha haya. Riziki haipatikani kwa haraka haraka. Anasema arrizqu fi lawhi maktubun ma'al ajali, riziki imeandikwa katika lauhi mahfudhi huko kwa Allah, katika ubao kabla hujaumbwa. Allah tayari ameshaandika wewe riziki yako. Falau sabarna, lao mngefanya subira, mkamcha Allah, mkamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakana rizqu yatlubna, pesa zingekuwa zinakutafuteni nyinyi baada ya nyinyi kutoka majumbani kwenu kwenda madukani, kwenda kwenye bodaboda, kwenda kwenye mambo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta pesa. Anasema riziki zingekuwa zinakutafuteni nyinyi, lakini nani anaingiza maneno haya kwenye kichwa chake? Moyo ndo kwanza unabisha, hapana bwana, jambo haliwezekani. La, badilisha stori yako. Allah hakuna kitu anashindwa katika maisha haya, katika mgongo wa ardhi. Walakin khuliqa al-insanu min ajali, anasema lakini mwanadamu bwana ameumba kwa haraka haraka. Ukiwa mcha Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako anakifanya chepesi, kuanzia maisha haya ya dunia mpaka maisha ya kesho akhera milele. Angalia watu.